Ukizungumzia Baitul Halali basi lazima pia wazungumzie waasisi wa Baitul Halali toka kuanzishwa kwake hivi sasa wakiwa wanakwenda kuadhimisha miaka miwili ya Baitul Halali. Pembeni hapa niko na manager wa Baitul Halali ambaye anakwenda kwa jina la Nurdin Mbigili. Asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hongereni sana kwanza kwa nguvu ambayo mmeionyesha miaka miwili bila kutetereka.
Shukran sana.
Kuna siri gani hapa ndani yake?
Jitihada tu.
Kwa sababu wakati mnaanza kuna watu walisema nguvu ya soda ikasogea, wakasema hawatofika popote.
Ndio.
Tukaona baadaye mgawanyiko wa watu, lakini mliendelea kusimama imara.
Ndio.
Siri yake ni nini?
Jitihada, kujitahidi kufanya kazi vizuri. Mnapofanya kazi basi Mwenyezi Mungu na yeye anawaona katika lile ambalo mnafanyaje, mnapigania. Kweli tulikopo wengi katika crew yetu, lakini wale watu ambao mioyo yao iko nyuma ndio tulioachana nao, sisi tuliobakia alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Baitul Halali leo tunatimiza miaka miwili. Baadhi ya watu tunao, wengine hatunao, lakini tunashukuru Mungu, jitihada zetu ndo zipotufikisha hapa sasa hivi.
Ukizungumzia Baitul Halali kwa Dar es Salaam au kwa Tanzania, ni brandi ambayo ni ya kipekee, naweza nikasema hivyo, au ikawa ni ya kwanza ambayo ina nguvu katika upande wa burudani. Na kuna zingine ambazo sasa hivi tunaona wanaanza kuanzishwa makundi mengine, yanaanza yanakufa, yanaanza yanakufa. Unawaambiaje kwamba kusimama kidete mpaka kuaminika kwa watu, kuna nini ambacho wanatakiwa kifanye ili kuhakikisha basi na wao wafike hapo ambako leo nyinyi mmefika?
Cha kwanza kabisa nia na lile jambo ambalo umekusudia kulifanya. Cha pili kufanya kazi, kwa sababu unaweza ukaweka nia kwamba mimi nataka niwe na event kubwa na mimi kama Baitul Halali, alafu ukiwa umekaa kaa tu kamwe kufika na nia yako kuwa haiwi. Unaona bwana? Kwa hiyo cha kwanza nia, cha pili kufanya kazi. Unapofanya kazi zinapokuwa bora, zinapofika katika jamii, ujumbe unapofika, basi mafanikio Mwenyezi Mungu mwenyewe atakufungulia kutoka na nia yako. Lakini usiseme mimi nataka gari afu umekaa tu, kamwe bila jitihada huwezi kufanyaje kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa jitihada na nia katika jambo ambalo unaliendea. Masuala tamasha kuna changamoto nyingi sana. Tatu, kupambana na changamoto. Wapo ambao awali walisema kabisa kama unavyosema wale hawafiki, hawana lolote, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi ukizungumzia Baitul Halali, hata wale ambao walikuwa na tukataa mwanzo, sasa hivi ndio wao wanakuja wanaomba kuperform kwenye show, na tunashukuru Mungu sisi kwa vile watu walitukataa kwenye masuala yote ya Baitul Halali na tamasha burudani kabisa. Tunashukuru Mungu si wenyewe tunayo timu yetu ambayo inajitosheleza. Leo tuna Baitul Halali, lakini tuna Hulaila Classic, ni watu wawili tofauti, lakini wote wapo katika Baitul Halali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, nia tumeweka, jitihada na kazi zinafanyika.
Akufa kwa UWAKATA ndo ambayo iliwapa nguvu ya kusimama hivi au ilikuwaje? Maanake UWAKATA ilikuwa na lengo la kukusanya watu na kufanya vitu vikubwa kama hivi, lakini UWAKATA ikatetereka ikapotea, na ndiko hapo ambako makundi yalianza kujitokeza tokeza. Unahisi kufa kwa UWAKATA ndio imesababisha nyinyi msiweze kusimama imara?
Hapana, kufa kwa UWAKATA sio kwamba si ndio chanzo cha kusimama imara. Ujue
Kwa ukumbe kwanza unakubali kwamba UWAKATA imekufa.
UWAKATA haijafa, ushaona bwana, ila kuendelea kufanya kazi kiuwakata UWAKATA sasa hivi ndio hakupo, lakini UWAKATA ipo group la UWAKATA, watu wanachati pale, ushaona bwana,
Limekuwa ni grupu la kuchati.
la kuchati. Ndio maana nikasema UWAKATA ipo, lakini kuikuta ile UWAKATA kuandaa event kama awali ndo kwa ni ngumu sasa hivi kuiona hivyo.
Okay, mnaitazamia kuipeleka wapi sasa hizi event za Baitul Halali miaka miwili tena mbele?
Sie tuna malengo makubwa sana kwamba tasnia kaswida iwe kama tasnia zingine, na tunashukuru Mungu sasa hivi kikaswida kaswida mpaka mtu kumlipisha shilingi 20,000, 100,000, na mtu akanunua tiketi, kwamba mmetengeneza mazingira mazuri ya kumshawishi mtu kufanyaje, kulipa kile kiingilio anacholipa. Sisi nia yetu kwamba kaswida isikilizwe. Ndio maana sasa hivi ukiona hata kaswida, kuna kaswida zingine mtu anatunga kaswida inafungamana, lakini kaswida yetu sasa hivi tunatengeneza kaswida, Mkristo atasikiliza, mpagani atasikiliza, mtu yoyote lika yoyote atafanyaje, atasikiliza na ataiimba.
Siri nyingine mmekuwa ni watu wa da Tanga Tanga da da Tanga Tanga da. Nini hapa?
So da Tanga tumefanya Singida, ila Ukizungumzia mashabiki wengi sana wa Baitul Halali, kiukweli Tanga wanaongoza kwa sababu ni mkoa ambao kwanza tu wa mashabiki wanatoka Tanga wanakuja kuifuata Baitul Halali Dar es Salaam. Ushaona bwana, tukaona watu wanatukimbilia na sisi tufanyaje? Tuwakimbilie. Tunashukuru Tanga kule ni mkoa wa kwanza ambao tuna mashabiki wengi sana wa Baitul Halali. Ndio maana Tanga dana tunashukuru Mungu, mkuu wa mkoa kule alituona katika Baitul Halali ya kwanza kabisa tulifanya kule. Kwa hiyo akawa naomba kila baada ya mwezi mmoja tuende Tanga. Kwa hiyo tutakuwa na ruti nyingi sana. Baada ya Baitul Halali hii, usiku wa kesho tutasafiri kuelekea Tanga. Kwa hiyo tutakuwa na show nyingi sana Tanga.
Okay, neno lako kwa Wanatanga.
Waendelee kutusapoti na sisi tupo pamoja nao kuonyesha kwamba tunawapenda. Tulishatengenezea kaswida Tanga raha ile, ushaona bwana. Kwa hiyo tunapenda sana watu wa Tanga na tunaomba isiwe Tanga tu, mikoa mengine tumekusudia baada Tanga tuende Mwanza na mikoa mengine itafata vile vile, ila waonyeshe sapoti yao. Tunaangalia sapoti, tukiona leo Mwanza wanasapoti kazi zetu basi tunaenda, na tunatarajia baada ya Tanga inshallah tutakuwa na safari ya Mwanza, kwa sababu ni watu ambao kuna mashabiki wengi wa Baitul Halali na ni watu ambao wanasapoti sana kazi za Baitul Halali.
Okay, neno lako kwa crew zingine au kwa makundi mengine katika kuwatia hamasa unawaambiaje?
Maoni yangu, wapambane. Waimba kaswida wengi siku hizi wanalalamika kwamba kaswida haina faida. Inategemea faida usipate kwa kile ambacho unachokifanya. Watu wanapenda vitu simple simple sana. Unapoenda kurekodi studio 30,000 huwezi ukapata kitu bora. Kuna bora kitu na kitu bora. Ushaona bwana, wengi hawafanikiwi kutokana na nataka bora kitu lakini sio kitu bora. Kukalamika hawataki. Utakuta mtu anafanya video sebleni, bichi, ushaona bwana, ni video ambazo zishafanywa sana. Kwa hiyo mradi kufanikiwa, fanya vitu vilivyokuwa madhubuti kabisa, viwashawishi watu. Kwa hiyo tuache masuala ya urahisi rahisi, tufanye kazi zilizokuwa bora, tufanye video zilizokuwa bora. Unapohitaji pesa basi lazima utoe pesa, na tufanye kazi, tusilale. Isiwe mtu anatoa kaswida leo anakaa baada ya mwaka mmoja na kuja tena kutoa kaswida. Tengeneza kwanza brand yako. Tumchukulie mfano Hulela, katengeneza brand yake. Hulela hataki kaa mwaka, nyimbo zake zinafanyaje? Zinaishi. Kwa hiyo wapambane, wafanye kazi zilizokuwa bora na wajitahidi, wasikate tamaa na wasitake kujiona kwamba wafate ushauri. Kiufupi, wafate ushauri ili mradi kufikia malengo. Waangalie watu wa Baitul Halali mpaka wamefikia hapa, njia gani wamepita. Tunaona Mtasha Crew wamekuja kwa kasi zaidi, wakatualika kwenye event yetu, na sisi tumeonyesha wale watu wana nia kweli, tukatia nguvu yao. Wengine tunaona Mazauji ni watu ambao wana nia. Kwa hiyo mimi ukiniambia falsafa, nikiangalia crew ambazo naona wana nia, Mtasha Crew wana nia, Mazauji tunao, tunaona event zao zinavyokuwa babu kubwa. Kwa hiyo ni waongeze kufanya kazi zilizokuwa bora zenye kufika kwenye jamii na watu waimbe. Isiwe mtu anatunga nyimbo alafu anashindwa kuisukuma. Mtu aenda kwenye stage kuimba, anaimba kaswida, watu wanamwangalia tu. Sio lengo. Lengo la kaswida ni kufikisha ujumbe katika jamii. Kipimo cha kujua kaswida yako imefika katika jamii ni event. Unapoimba basi wale watu ambao wanakuja kusikiliza waimbe, waonyeshe, lakini sio watu unaimba wewe, watu wamekaa, na kwa lengo lako hujafikisha. Lengo la kaswida ni kufikisha ujumbe katika jamii. Tuhakikishe ujumbe unafika, tusukume kazi zetu. Kikubwa zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani.
Shukrani baba.
Nikuone Tanga, nikuone Tanga.
Shukrani, tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja.
Basi inshallah kama nauli nitakulipia, kula, kulala.
Amin.
Si unajua manager.
Eh bana, limeisha hilo.
Sina mambo madogo madogo.